Akamwambia, imani yako imekuponya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jukumu la kuuponya moyo ulioumia ni la kwako wewe mwenyewe.
Amen.
Mwanamke akasema ndani ya moyo wake, akajiuliza ndani ya moyo wake ya kwamba nikigusa pindo la Yesu nitapata kupona.
Amen.
Sasa leo tunafeli sana. Ratiba ya kuja kanisani ni ya kuuponya moyo wako.
Amen.
Kwa nini umuulize jirani yako kwamba leo niende kanisani au nisiende? Kuuponya moyo uliojeruhika. Tusimwangalie mwanadamu.
Amen.
Ukimwangalia mwanadamu ya kwamba anasema nini, hutaweza kufika.
Oh yes. Amen. Ndio.
Na wengi sana wanashindwa kusonga mbele ni kwa sababu
Amen.
mioyo yao inapopitia changamoto fulani, wanatafuta watu wa kuwatuliza moyo,
Mhm. Ndio. Amen.
lakini wanasahau ya kwamba yule mwanamke alitokwa na damu zaidi ya miaka 12. Kitendo cha yeye kutokwa na damu, maumivu yalikuwa yanaenda moyoni. Leo hii ukiumia kichwa, mawasiliano yanakimbilia kwenye moyo.
Amen. Amen.
Ukipigiwa simu, taarifa yoyote ile nyumbani, wapi, maumivu yanakimbilia kwenye moyo. Biblia inatuambia linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tunaona tusipoulinda moyo hakuna uzima.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unampa moyo wako nani akulindie?
Amen.
Leo hii unampa mtu ambaye si sahihi alinde maisha yako.
Mm.
Yaani leo unampa mtu uzima wako, kwamba uzima wangu huwa. Alafu baadaye unaanza kulalamika, maisha hayaendi, nyumba yangu ugomvi kila siku. Mungu alipomfanya msaidizi, maana yake ni nini? Aje amsaidie Adamu, na wala hajaletwa kwa ajili ya kutoa siri za kwenye bustani kuzipeleka nje. Tumeshindwa kulinda moyo wetu
Amen.
kuliko vyote tuvilindavyo. Asubuhi ya leo
Amen.
hii ni haja ya moyo wangu,
Amen.
umwambie Bwana aulinde moyo wako.
Amen.
Ni kwa sababu ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Amen.
Kila unalolifanya unaona ni gumu, maisha hayaendi, ni kwa sababu tu haujajua
Amen. Ndio. Ndio.
kuulinda moyo wako.
Amen.
Laiti ukiulinda moyo wako, hata leo ukiletewa taarifa yoyote
Amen.
mbaya hautaipokea.
Ndio. Yes.
Unaletewa taarifa kwamba fulani na fulani wanakusema vibaya sana, kwa sababu haujaulinda moyo wako, ile sumu lazima utaipokea.
Amen.
Unaletewa taarifa Kwamba baba yako wa kiroho ni mbaya sana,
Amen.
kwa sababu haujaulinda moyo wako, ile taarifa unaipokea.
Amen.
Alafu mbaya zaidi, wengine wanapokea taarifa kabla hata ya kuambiwa. Wakiona fulani haendi leo kanisani, naye haendi kanisani.
Amen.
Wakiona fulani leo kafanya hivi, na yeye anafanya hivi.
Amen.
Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Magumu tunayoyapitia, mapito tunayoyapitia, tumwambie Bwana aulinde moyo.
Ndio.
Hii ni haja yangu asubuhi ya leo.
Amen.
Mwambie Bwana aulinde moyo wako.
Amen.
Vita yoyote inayopita katika moyo isifanikiwe. Kurudishwa nyuma kusifanikiwe.
Amen.
Moyo unapouma una maamuzi ya kufanya vitu vibaya sana. Kuna wengine wanaona kama wametengwa, ni kwa sababu hawajailinda mioyo yao.
Amen.
Wakati mwingine unapotaka kuutibu moyo wako, unapompigia mama yako simu au ndugu yako au jirani yako yeyote yule, unatambua ya kwamba kwenye mawazo yako nitapata kupona kwenye haya maumivu ya moyo. Lakini sasa mbona habari yangu nimemshirikisha, lakini mbona nazidi kuumia ndani ya moyo? Yule mwanamke akachukua jukumu na kusema ndani ya moyo wake yeye mwenyewe, akasema, leo nikiingia katika ibada nitapata kupona.
Ndio. Amen. Amen.
Ukimuuliza jirani yako hawezi akakwambia. Na kuingia mbinguni, Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamwona nani?
Bwana.
Asubuhi ya leo mwambie Bwana auponye moyo wako.
Amen.
Hii ni haja ya moyo wangu.
Yes.
Hebu tusimame juu, simama juu kwa miguu yako.
Amen.
Pale ulipoumizwa, haijalishi ni familia, haijalishi ni mme au mke, moyo wako umebeba majeraha mengi,
Amen. Amen.
lakini asubuhi ya leo huo mzigo tulioubeba tunautua kwa Yesu.
Amen.
Tua mzigo wako, maana alisema ya kwamba yote yamekwisha.
Oh yes. Oh yes.
Njooni kwangu wenye mizigo ya dhambi.
Amen.
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
asubuhi ya leo naja mbele zako
asubuhi ya leo naja mbele zako
hivi nilivyo, hivi nilivyo.
hivi nilivyo, hivi nilivyo.
Ninaomba e Bwana, ndani ya moyo wangu uuguse moyo wangu, uuguse moyo wangu, uuguse moyo wangu,
Ninaomba e Bwana, ndani ya moyo wangu uguse moyo wangu, uguse moyo wangu, uguse moyo wangu,
kila kilichosimama katika moyo wangu, e Bwana,
kila kilichosimama katika moyo wangu, ee Bwana,
gusa.
gusa.
Nyosha mikono juu. Moyo wangu, gusa moyo wangu Bwana.
Yes.
Raboseke.
Yes.
Moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu. Bwana Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya uweza wako. Watoto wako na wana wako tuko mbele zako. E Bwana, tumesema ndani ya mioyo yetu ya kwamba tutakapoingia katika ibada ya leo, e Bwana, ukaachilie uponyaji katika mioyo.
Oh yes. Mungu. Oh yes.
Kama tumefeli katika maisha, kama tumefeli katika huduma, kama tumefeli katika ndoa, kama tumefeli katika biashara, e Yesu, ukaachie majibu.
Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
Oh, ribo saka.
Malaika zako Mungu.
Oh Jesus.
Malaika zako Mungu.
Oh Jesus.
Malaika zako Mungu.
E Bwana,
Asante.
mtumishi wako atakapokwenda kusimama,
Oh yes.
kila mmoja akapokea hitaji la moyo wake.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Bwana, asante kwa sababu ya uweza wako, maana ni Mungu wewe, wewe ni mfalme.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Oh Jesus. Wewe ni Bwana mfalme, unatawala milele. Wewe ni Bwana mfalme, unatawala Bwana milele. Wewe ni Bwana Yesu, wewe ni Bwana Yesu, wewe ni Bwana Jesus. Oh, kakaseke. Oh, wewe ni Bwana. Oh Jesus. Wewe ni Bwana. Oh, wewe ni Bwana. Oh, wewe ni Bwana. Ita wewe ni Bwana. Oh, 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 wewe ni Bwana. Haleluya. Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Kwa pekee nimshukuru sana Mungu kwa siku ya leo, na pia nimshukuru sana Baba kwa kunipa.